Simba Sports Club leo wana mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2023 2024 wakiwa ugenini Manungu Complex katika mji wa Morogoro wakicheza na Mtibwa Sugar. Emmanuel Mwaikimba, karibu sana tuweze kuzungumzia Simba Sports Club kuelekea mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Kikosi chao kinaingia kwa namna gani dhidi ya Mtibwa Sugar siku hii ya leo chini ya kocha Robertinho?
Kwanza mi niseme kwa type ya wachezaji, kwa mchezaji mmoja mmoja niseme tu kwamba wanaitamani mechi, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja upande wa Simba wanaitamani mechi, lakini niseme tu uwanja wa Manungu ambao ni wenyeji Mtibwa Sugar, ni ule uwanja ni mgumu sana ukiangalia na type ya timu ambayo wanakwenda kucheza nayo. Mara nyingi Simba na Mtibwa imekuwa kama ni dabi moja, yani mfano wa dabi ambao mara nyingi sana Simba anakuwa anatoa jasho pale. Kwa hiyo niseme tu upande wa Mtibwa naamini wamejipanga. Na nikivuta taswira nzuri, nani Mtibwa alishafungwa mechi ya mwisho nafikiri pale pale kwake, na kama sio Baleke ndio nafikiri ndio alifunga magoli hayo. Kwa hiyo niseme tu Mtibwa sasa anataka kwenda kutoa uteja kwenye ule uwanja wake juu ya Simba, lakini pia Simba naye anaingia kwenye ule uwanja pamoja na kwamba anajua kwamba mechi iliyopita alishashinda, lakini anajua kwamba anakwenda pale kukutana na mchezaji na timu aina gani, kwa sababu Mtibwa sio timu ya kubeza.
Lakini Simba wanaenda katika mchezo wao wa kwanza wakiwa wako typical kisaikolojia, wakiwa na ngao ya jamii mkononi mwao. Wachezaji wanaweza wakaingia na morali gani katika mchezo wa siku hii ya leo?
Kikubwa mpaka sasa kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji ana morali ya hali ya juu sana, lakini mfumo uliopo ni kwamba mwalimu anakwenda kupanga kikosi cha aina gani, kwa sababu mpaka sasa mwalimu mpaka sasa hivi timu ya Simba Sports Club, kocha Robertinho hana kikosi cha kwanza ndani ya timu yake, na ukiangalia ni wachezaji wengi, ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa sana, lakini mpaka sasa hivi ukiangalia hana kikosi cha kwanza ndani ya timu yake. Niseme tu kwamba mwalimu kama ataingia na pressure isiyokuwa na maana ndani ya mchezo huu, basi Simba anakwenda kupoteza mchezo wa leo, na kama sio kupoteza basi anaweza akatoka sare kabisa mchezo wa leo, kwa sababu ya aina ya mwalimu ambaye tayari yupo pale. Yupo pale Simba Sports Club ambaye ni Robertinho. Kwa hiyo niseme tu mwalimu anatakiwa kwanza atulize kichwa, aone namna gani nini kinakwenda kufanyika. Lakini niseme kitu moja, hii Simba unavyoiona hii Simba hii, kama right angekopo Juma Mgunda ambaye kwa sasa hayupo ndani ya kikosi, mimi naamini Juma Mgunda hii timu angeweza kuimudu sana kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao pale Simba wapo. Sijajua mwalimu anafeli wapi kiasi kwamba anakuwa anashindwa kupanga na kujua kwamba kikosi changu cha kwanza ni kipi na kikosi changu cha pili ni kipi.
Kupungua kwa Juma Mgunda kwenye kikosi cha kwenye benchi la ufundi la Simba, ni wazi kwamba kumekuwa na utofauti ambapo Robertinho ameshindwa kuwa anatambua kwamba nianze na kikosi hiki ndicho cha kwanza na labda hiki kitakuwa kikosi cha pili.
Niseme tu kwamba kuna asilimia fulani naweza nikasema kwamba yani kitendo cha kupungua Juma Mgunda kumepelekea baadhi ya vitu Simba pale kupungua, kwa sababu cha kwanza Juma Mgunda alikuwa anaishi nao wale wachezaji kama watoto wake, lakini pia alikuwa anajua nani acheze nani asicheze. Japokuwa kipindi kingine alikuwa anapenda wachezaji wote washinde. Ndio maana ukimkutana na Juma Mgunda leo ukamuuliza juu yoyote swala lolote kuhusiana na masuala ya Simba kwamba kuna mchezaji gani amecheza na mchezaji gani amecheza, kwamba majibu ya kukujibu ni pesa tu. Wachezaji wote na wafanyakazi wa Simba, na kila mchezaji amekuja Simba kwa ajili ya kucheza kutumikia kikosi cha Simba. Kwa hiyo haina sababu ya mchezaji fulani asicheze na mchezaji fulani asicheze, japokuwa alikuwa na kikosi chake cha kwanza na alikuwa akipanga kikosi kinakwenda kuleta matokeo, lakini sijajua shida ya Robertinho iko wapi mpaka sasa. Ametoka pre-season, amekaa na timu kule, amerudi hapa, amekaa na timu, yaani sijafahamu, na ameshacheza mechi mbili. Kaka tunacheza mechi mbili tunachukua ubingwa bila goli hata moja. Kwa hiyo yani utofauti wa Simba na Yanga, unakuta Yanga kacheza mechi mbili ana goli mbili.
Lakini hajachukua ubingwa. Simba katika mechi mbili hajashinda goli hata moja, lakini amechukua ubingwa. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia na ni aina ya mwalimu kiasi gani amekuwa ni mwalimu pale mwenye pressure. Ukiangalia mechi ya juzi ya Simba na Yanga, aliweza kumtoa mchezaji anamuingiza Pili. Pili ameingia hata mpira hajaugusa mguuni mwake, kwa sababu anamuingiza dakika ya 90 nyongeza zimeshapita huko. Unaona lengo nini? Tayari ana pressure kiasi kwamba anajua kwamba huyu mtu anamuingiza katika mazingira gani na ataenda kufanya nini. Angalau kile angekuwa anamuingiza dakika 70 75 angeweza kwenda kufanya kitu, anaweza kumpa nafasi Boko. Boko ambaye mara nyingi sana mipira yake kwa mechi ya juzi alikuwa anashuka chini, anakuwa anacheza kama namba 10. Kwa hiyo mipira mingi ambayo Saido akiipata anapotaka kumpa mtu wa mwisho ambaye ni Boko, Boko anakuta hayupo chini kiasi kwamba Boko naye analazimika kuichezea ile mpira nje ya 18 na sio ndani ya 18. Kwa hiyo mwalimu ana kazi ya ziada sana kuwapanga wachezaji wake namna gani akafanya, lakini upande wa viungo sina mashaka napo, ila tu finishing tatizo.
Na kikosi hiki cha Simba ambacho kipo kwa msimu huu, wachezaji wengi wa kigeni wamehusishwa kwa 100% kusajiliwa chini ya kocha Robertinho. Anakosa vipi nafasi ya kupata kikosi cha kwanza mara baada ya wachezaji wote kukaa nao katika pre-season kwa muda ambao walipanga?
Mimi niseme tu huyu mwalimu ni mwalimu mwenye pressure, ni mwalimu mwenye pressure sana. Yaani anataka akikupa dakika 5 basi dakika 5 zile wewe umefanya kitu. Anasahau kwamba kuna wakati mpira unaweza kukataa kama mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo niseme tu akishusha pressure naamini kila kitu kinaenda vizuri, lakini kwa pressure hii alionayo nafikiri ana kazi moja kubwa ya ziada. Ninavyokuambia pressure maana yake, hebu tazama historia ya Robertinho. Nakumbuka mwaka jana kulikuwa kuna mechi kati ya Simba na timu gani, nakumbuka vizuri, aliweza kumtoa Chama. Mashabiki nafikiri hata mimi niko pale uwanjani, watu tulidoubt sana kwa nini amemtoa Chama anamuingiza Sakho. Unaona? Lakini baada ya Sakho kwenda kufunga goli, Robertinho huyo huyo akatugeukia sisi mashabiki, anakuja jukwani anashangilia. Sasa ni aina ya mwalimu aina, yani aina ya mwalimu gani ambaye anafika mahali kufanya kitu kama hicho, yani kama kituko kama hicho? Kwa hiyo ni pressure ndio inampelekea kwamba kufanya vitu kama vile, lakini naamini akipunguza pressure mechi ya leo anakuishika vizuri na akaanza kashinda. Lakini kama ataingia na pressure hii, asijue nani na nani nani na kwa mfano mechi ya leo, basi mechi ya leo inaweza na magoli machache sana, haijalishi yanaingia upande wa timu gani. Lakini pia yoyote anaweza akafungwa, lakini kama endapo pressure pia ikimzidia, basi mechi ya leo ikatoka sare na cut off za kuamini kitu kinachoombea Mwashabani.
Na kwa upande wa Mtibwa, labda na wao tuwagusie kwa uchache tu. Wao waingie vipi mbele ya Simba kutokana na rekodi ambayo wamekuwa nayo na huu msimu Simba wamesajili pia na wao wamesajili, licha ya wao wachezaji wao wengi wanakuwa ni wa ndani.
Mimi niseme Mtibwa ana nafasi pia, kwa sababu Mtibwa ni chuo. Mimi napenda kusema hivyo, napenda kuita hivyo. Mtibwa ni chuo cha mpira. Wanakuambia wakisajili mchezaji au wewe timu nyingine ukienda kuchukua mchezaji Mtibwa ukaenda huko ukafeli, basi Mtibwa anakuambia una nafasi ya kumrudisha, ya kurudi pale uendelee kucheza mpira kwao. Kwa hiyo kwamba wanaona wewe kama umechuja kwenye timu nyingine wewe pale bado unafaa. Kwa hiyo niseme Mtibwa amesajili na wachezaji wazuri, lakini pia niseme Mtibwa ni aina ya timu ambayo wanajua nini wanafanya. Aina ya Mtibwa ni aina fulani ya timu ambayo wachezaji wake wanajua nifanye vizuri ili niweze kutoka. Na ndio maana ukiangalia leo wachezaji wengi sana wa timu nyingine kubwa kubwa ambao ni hapa Tanzania, maana yake tayari wametokea Mtibwa, lakini pia wanajua kwamba ukitoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine unakwenda kuperform vizuri. Mfano mzuri kumwangalia Kibwana Shomari. Kibwana Shomari katoka pale, ukiangalia namna alivyotoka toka, kila mmoja alikuwa na dharau. Kibwana anaenda Yanga kuperform pale Yanga, lakini ukiangalia Kibwana ndio yani best player kwa pale Yanga, huwezi kumchomoa katika kikosi chochote. Labda mwaka huu kakutana na changamoto ambazo zimekwenda kumsumbua kulingana na aina ya wachezaji wa Yanga pia ambao wapo kwa sasa. Kwa hiyo niseme tu ukimwangalia Jobu katokea Mtibwa, angalia Jobu leo pale Yanga ni mchezaji ambaye panga pangua, huwezi kumtoa Jobu eti kwa mmoja mchezaji mwingine. Kwa hiyo naamini kuna wakina Jobu wengi pale Mtibwa, kuna wakina Kibwana wengi pale Mtibwa ambao wamechipukia na wamezaliwa. Kwa hiyo naamini wanakwenda kufanya vizuri mechi ya leo, kwa sababu ni wachezaji wa aina, ni aina ya wachezaji ambao wanajua wanakwenda kucheza na Simba, lakini wanakwenda kucheza na Simba kwa malengo ili waonekane, lazima wafanye vizuri kwenye mechi kubwa kama hii. Kwa hiyo mimi nasema tu ni aina moja ya mechi ngumu sana ambayo wanakwenda kukutana nayo.
Simba, japokuwa naamini Mtibwa akijipanga vizuri wanaweza kumfunga Simba, na kwa sababu pia kuna makosa mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini Simba akijipanga vizuri anaweza kumfunga Mtibwa kulingana na makosa ambayo yamekuwa yakitokea uwanjani.
Kwa kumalizia, mchezo huu utaleta taswira ipi kwa vikosi vya timu zote mbili?
Mchezo huu utaleta mwanga kwa timu zote ambazo zinaweza zikafanya vizuri mechi ya leo, zitaleta mwanga na kufanya na kuweka maandalizi na kutafuta morali kushuka au kupanda ndani ya mechi zinazofuata, kwa sababu naamini ukipoteza mechi ya kwanza ile morali inakuwa inapungua, lakini ukishinda mechi ya kwanza maana yake kunakuwa kuna morali inakuwa inaongezeka. Lakini pia hata upande wa mashabiki pia wanakuwa na imani na timu yao na kuweza kuwashangilia na kupata nguvu zaidi zaidi ambavyo vile ambavyo walivyotegemea. Lakini kinyume na hapo wanakwenda kuharibu na kuwanyong'onyesha baadhi ya mashabiki wao.
Okay, nashukuru sana kwa timu yako kwa kutupa taswira kuelekea mchezo wa leo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba na Mtibwa Sugar.